Hello guys, leo nitaenda kuonyesha jinsi gani ya kutoa this app has been disabled notification like this katika Adobe Photoshop na Adobe Illustrator. Lakini mimi nitatumia Adobe Photoshop in which njia hiyo hiyo utaitumia katika Adobe Illustrator na itaenda kufanya kazi clearly vizuri kabisa bila changamoto yoyote. So let's get started. Cha kwanza kabisa nitai close Adobe Photoshop yangu au uta close Adobe Illustrator yako and then utaenda kwenye setting. Hii mara kwa mara inatokea kutokana na wale ambao wanatumia internet muda mwingi sana. So mnaotumia internet hii changamoto lazima mkutane nayo. So mimi nita click hapa kwenye, ukishaingia kwenye setting unakuja hapa ku click kwenye privacy and security. Privacy and security, utakuja hapa kwenye Windows security. Windows security utakuja hapa kwenye firewall and network protection, uta click firewall and network protection, uta click advanced setting. Kama hii advanced setting itakuwa ni gray, that means huwezi ukai click. Ina maana kwamba kompyuta yako inasimamiwa na antivirus ambayo umeweka kwenye kompyuta yako. So in case unatumia antivirus yoyote ambayo inairun kompyuta yako, utabidi uidisable kwa muda kadhaa like this. Like mimi natumia Avast. So Avast nitakuja hapa kwenye hii icon ya Avast, nita right click. Ni right click, nitakuja hapa kwenye Avast Shield Control, nita disable for 10 minutes, inatosha sana. So nita click disable for 10 minutes and then nita click OK, stop. Kama kompyuta yako inaonyesha gray, itaonyesha blue kwa ajili ya kuclick. Then nita click advanced setting, nita click yes. Itakuwa imefunguka as you can see here. So ita cancel, sina shida nayo tena, na ita cancel pia. Nitafungua hii and then nitakuja hapo kwenye inbound rules. As you can see Adobe Illustrator tayari ni sha block pamoja na Bandicam. So kwenye inbound rules nitakuja huko kwenye new rule. Kwenye new rule nita click hapa new rule. Nitazingatia kuwa kwenye program, zingatia kwenye program hapa and then nita click next. After next nitakuja hapa kwenye this program path, nita click browse ili nitafute application yangu iko sehemu gani. Oh, siku zote application inakuwa kwenye local disk C, program files, nita click program files, nitakuja kwenye Adobe, nita click Adobe. Hapo unaifuata location ya application yako ilipo, ni Adobe Photoshop 2023. So nita click Adobe Photoshop 2023. And then hapa nitakuja ku click wengi hapa wanakosea, wana click kwenye Adobe Photoshop, mtu ana click open, basi kamaliza, ana click Adobe Photoshop, anakuja na click open. No, hapa kwenye Adobe Photoshop, ukishaingia kwenye Adobe Photoshop una click E, una click Photoshop application ambao ni XE, ambao ni EXE, ndo application yetu. So after hapo nita double click au nita click open like this and then nita click next and then nitakuja hapa kwenye block the connection, nita block connection, nita click next and then nita click next. Hapa nitaandika jina Adobe Photoshop and then nita click finish. Nitakuwa nimemaliza kwenye inbound rules. Nitakuja kwenye outbound rules pia vivyo hivyo, nita click hapa new rule, nitazingatia kwenye program, nita click kwenye this program path, nitaenda kutafuta application yangu ilipo, ni hapa. So nita click like this and then nita click next, block the connection, nita click next hapa, hizo naziacha, and then hapa nitaandika Adobe Photoshop tena, nita click finish. Hapo nitakuwa nimemaliza. So nita cancel hii na nitaenda kuifungua application yangu. Ukishafungua application yako unaweza ukaendelea kufanya kazi zako na kuitumia bila shida yoyote, bila changamoto yoyote. Hii inatokea kwa zile kompyuta zinazotumia internet muda mwingi. So kama unatumia internet muda mwingi, lazima hii changamoto ukutane nayo, na hii ndio njia pekee ya kusolve hii changamoto permanently katika window yote unayoitumia, katika kompyuta yote unayoitumia, itakusaidia sana. So ukirudi tena ukafungua program zako, ukafungua file zako, ile notification itakuwa imekufa kabisa, haitotokea na utaendelea kufanya kazi tena kama kawaida. Utaendelea kutumia kompyuta yako kama kawaida bila kuona changamoto yoyote. So Karibuni sana, see you till next time.